So ladies and gentlemen, Gibson Kawago leo kwenye Kaa Kijanja anakuja na story kuhusiana na technology. Japan wamekuja au wamegundua mpango wa kutengeneza lift ambayo itakuwa inawapeleka watu mpaka sayari ya Mars, inaitwa space kule, si ndio? Ambapo watu watakuwa wanaitumia hiyo kufika mpaka space, lakini pia itakuwa inaenda kwa kasi sana na itakuwa inaenda kwa spidi sana, na ikitoka kwenye, yani itakavyoanza mpaka itakavyomaliza moja kwa moja itakuwa umefika space. Sasa hii ni idea au wazo ambalo wao wamekuja nalo Japan na linategemewa kuanza mwakani. Hii itafanya vipi kazi na ili wazo limekujaje na itawezaje kuwapeleka watu space na itatumia muda gani mpaka kufika space? Kaa Kijanja hapa na mkali Gibson Kawago.
Oi, ni watu wengi sana wamekuwa wanahangaika kwenda space. Tumeona Elon Musk ana zile spaceships ambazo zinaenda huko duniani, huko space. Wengi wanaenda Mars. Sasa unafahamu kwamba Japani wanatengeneza mnara ambao utakuwa una uwezo wa kufika huko. Gibson Kawago moja kwa moja kutoka City of Waga, tunakaa kijanja. Ni nchi nyingi sana zimekuwa zikijaribu kutuma satellite kwenda nje, na mawasiliano pale yanapokatika, imeonekana satellite ndiyo njia pekee za kuweza kufikisha mawasiliano kwa urahisi, kama tulivyopata changamoto ile. Sasa unafahamu kwamba Japani wamesema wanatengeneza mnara ambao utaweza kukupeleka moja kwa moja space. Sasa mnara huu upo hivi, ni kwamba utakuwa na uwezo wa kutoka duniani unapanda kwenda juu, lakini hautapanda kwa mguu, kutakuwa kuna kama lift, ambapo lift hii itaweza kwenda kilomita 90,000 kutoka hapa duniani kwenda juu. Na kwa maana hiyo huko juu utakuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote ambacho unataka. Kwa mfano, unataka kuweka satellite yako, utaweza kuweka, lakini kama unataka kwenda sayari nyingine, basi utakuwa na kifaa ambacho unapanda tu kama lift, na kitakuwa kinasukumwa kwa umeme kutoka hapa duniani, lakini kitakuwa kinatumia mionzi ya jua. Kwa hiyo kutakuwa kuna paneli za sola ambazo zipo juu huko. Sasa wengi wamekuwa wanajiuliza itakuwa na uwezo wa kubeba kiasi gani? Ni kwamba itakuwa na uwezo wa kubeba mpaka tani 20. Kwa maana hiyo, kama una mizigo yako unaiweka, mnaingia kwenye lift halafu mnaenda space. So wengi wanajiuliza kwamba vipi ikitokea changamoto, vipi ukianguka itakuwaje? Lakini wewe kama mwanakaa kijanja, tuambie, upo tayari kupanda mnara huu? Na unadhani kama tunajenga Tanzania, mnara huu tujenge sehemu gani? Tuambie hapa hapa. Ulikuwa na mimi Gibson Kawago, moja kwa moja kutoka City of Waga. See you next time. Nick Muse, twende space.
Alright, so hiyo ni update ambayo umesikia jinsi gani ambavyo huu mnara au hapa lift itakavyokuwa ikifanya kazi na tani ambazo zinaweza zikabeba.
Inaweza kubeba. Nilikuwa najiuliza pale mwanzo kama inatumia umeme pekee itakuwaje ikitokea umeme umekatika. Lakini uzuri sana ni kwamba inatumia pia sola, si ndio? Kwa maana kwamba yani wakati ambapo umeme umekatika labda ile sola si ndio inaendelea kufanya kazi.
Ya kifeli ina pick up.
Kwa usalama utakuwepo wa kutosha.
Miale ya jua ile.
Hiyo ndio lift ambayo inakupeleka sayarini.
Unaenda kwenye sayari ya Mars, lakini pia haya ni mambo ambayo sijajua huko Mars watu wanaenda kutafuta nini haya. Ndio kama yale mambo ambayo tulisikia ile inaitwa nini ile submarine ilipoteza maisha ya wale bilionea wale ambao walipotea kwa sababu tu ya kutaka kwenda kuangalia sijui mabaki ya meli ya Titanic na nini.
Billionaires.
Haya mambo bana, kuna wakati sio ya kujaribu jaribu tu na kutaka kufanya.
Sio kila kitu cha kujaribu.
Yaani huko space wanataka kwenda kuangalia nini?
Na watu utalii, utalii.
Space wanataka kwenda kufanya nini? Utalii tena, utalii si unatosha tu kwa macho?
Watu wanataka kujifunza vitu vipya kila siku. Kuna watu unajua wana hela ya.
Nadhani watu wana hela ambazo hazina kazi. Yaani zipo tu kwa ajili ya kutumia. Lakini sasa pia sio ya kuriski.
Wangetugawia sisi jamani.
Yaani as much as kweli hela unazo, lakini sio kuriski kama hivyo. Unajua unawezekana ukataka kuenjoy, basi enjoy responsibly. Enjoy kistaarabu, chapa zako mapepsi nini unyama. Lakini sasa unataka kwenda space ya kifeli, wanataka kwenda kuangalia mabaki ya meli ya Titanic, and then ukishayaona yataongeza kitu gani kwenye maisha yako?
Yatafahamika huko huko. No, utakuwa umejifunza, upata kitu kipya.
Nini najifunza? Ambayo elimu unaitumiaje kwenye biashara yako?
Sasa si basi kufurahi fahari ya macho like nimeona.
Okay. Okay.
The Switch.